So you are playing.
To me, we are prepared for the match, despite the result we had in our home. That's not an excuse. We coming to Tanzania, we are coming here to give a good result. Eh? So I believe we are ready for the game.
For the first round, yeah, Rivers United, they have been lost. Is there any strategic plan that they have come concerning this game?
We will see that on Sunday. Yes, we'll see that on Sunday.
Eh? We see that.
Yes.
Now, can you talk about concerning the Fiston Kalala Mayele, the score of Young Africans?
I don't see anything perfect there. Just that we just need to put our heads down and concentrate on the match on Sunday. And I believe we'll come out with a good result.
Okay, when we talk about the three games of Young Africans during the Benjamin William Mkapa Stadium to the group stage, they didn't lose any. They didn't lose any game. Is that any approach that coach they have been telling you?
Let's just leave these things for Sunday. We'll get a good result. That's just what I asked.
Okay.
Bwana, huyu ni Aziz Ki wa Rivers United, tayari ametoa mazungumzo yake machache, na hii ndo Freestar, ndo gari ambayo imewabeba baadhi ya viongozi wa Rivers United, lakini pia ikiwa imewabeba wachezaji wa Rivers United, lakini pia ndio gari ambayo itawapeleka mpaka ambako na mlango unafungwa. Hii ni Freestar imewabeba wachezaji wa klabu ya Rivers United ambao siku ya Jumapili tarehe 30 watakuwa na shughuli nzito sana. Unaweza kushuhudia mandhari hapa, pana mvua mvua, na unaweza kushuhudia klabu ya Rivers hii inatoka nchini Nigeria na imechelewa, wachezaji wake wamechelewa kutoka uwanja wa ndege, haijulikani kipi kiliwafanya wachelewe. Je, ni masuala ya uhamiaji? Je, ni masuala ya utaratibu za viwanja vya ndege ndio waliofanya wachelewe? Lakini kizuri ni kwamba Rivers wapo Dar es Salaam, wapo salama, wapo Tanzania, wapo salama. Kwa hiyo mchezo wa Jumapili wa robo fainali mkondo wa pili dhidi ya Rivers wakija kupapatuana na wenyeji wao Yanga. Ikumbukwe mchezo wa kwanza Rivers walikula gongo mbili, na hii ndo basi inaondoka. Hili ndio basi ambalo pia litawarudisha hapa uwanja wa ndege baada ya mchezo wao dhidi ya Yanga, kama watakuwa wamekata tiketi ya kwenda nusu ama watakuwa wameishia robo fainali Jumapili. Bwana, hilo ndo chuma inaondoka kama unavyoiona hapo.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna bababa.